Tuelekee katika kaunti ya Busia sasa ambapo mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaofadhiliwa na serikali kuu ya Kenya Kwanza umeweza kung'oa nanga rasmi katika chuo kikuu cha Alupe katika eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia, huku jumla ya nyumba 820 zikitazamiwa kuweza kujengwa. Robert Malala alikuwa sehemu hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Akiongea wakati wa kukabidhi rasmi mwanakandarasi atakayesimamia ujenzi wa nyumba hizo katika chuo kikuu cha Alupe, kaunti ya Busia, afisa wa ujenzi kutoka Wizara ya Nyumba na Ujenzi wa Miji Leonard Marwa amesema kwa mradi huu ambao utagharimu jumla ya shilingi bilioni 1.17 ni mojawapo ya miradi kadhaa ambazo zinaendelezwa na serikali ya kitaifa kote nchini.
We are going to do student accommodation units for 820 number of students. We are doing two blocks. One block is going to host 410 number of students. In each block we have distributed, we are going to do quad rooms for 4 students, double rooms for 2 students, and studio rooms. So it's going to ease the congestion and lack of student accommodation within the university. The contract sum for this project is 1.17 billion. The contract period is 18 months. Apart from the student accommodation of 820.
Naibu Chansela ya Chuo Kikuu cha Alupe Profesa Peter Barasa amesema kwa mradi huo ni afueni kwa chuo hicho kwa kuwa wanafunzi wengi wanahatarisha maisha yao wanapoishi kwenye vyumba vya kukodisha vya kibinafsi.
And this for us is critical because we have no hostels of our own. Our students stay outside and we are not in control of what they are charged. We are not in control of the quality of accommodation that they have. And we worry a lot when they have to walk from the university to go to the accommodation that is scattered within the 2 kilometer radius where they stay. So I really am excited that we are going to begin now, and we shall give the contractor and the planning committee team all the best that they can to ensure that we have our hostels, not just in 18 months, probably sooner than 18 months.
Aidha, Profesa Barasa ametaja hofu ya ukosefu wa usalama hasa kufuatia hali ya chuo hicho kuwa mpakani, huku akiitaka serikali kuhusisha ujenzi wa ua na kuhakikisha wanafunzi usalama wa kutosha.
Yeah, we definitely are happy that the State Department of Urban Housing and Urban Construction in the country are thinking about working with us in terms of creating a better fencing around our university. We are at the border and we have security challenges. We have tried chain link fencing, but our neighbors, whoever they are, collect that anytime they want. So we really would like to have a permanent fence to ensure that the whole university is secure.
Wakati huo huo, wanafunzi wa chuo hicho chini ya uongozi wa katibu mkuu wa baraza la usimamizi wa wanafunzi Ronnie Kipkorir wameelezea kufurahia mradi huo, huku akiitaka serikali kuhakikisha kwa unakamilika kwa wakati ili kuondolea masaibu ya kutafuta makao.
And as we have seen today, I'm privileged and we say thank you. And as we have had the promise that it will take 18 months, we are looking forward to receive and celebrate. In Alupe University, as far as we don't have the hostels within the institution. Students reside outside using private buildings there, and it is somehow expensive. They are exposed to insecurity, and there are a number of cases. Students lose their electronic gadgets, and also their lives are always in danger.
So we'll have two of these blocks.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kutoka kaunti ya Busia kwa taarifa hiyo. Taarifa yake Robert Malala.